Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote matukio ya mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada GIGYMONEY. GIGYMONEY naye bana naona ameamua naye kutoa moyoni. GIGYMONEY naye pia ametoa kitu ambacho yupo nacho. Nimetoka kuletea habari inamhusu mwanadada NIFFER kwamba NIFFER bana yeye amemuelewa sana mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye ni Diarra, goalkeeper huyu, na alifunga mpaka safari kwenda airport kwenda kumpokea wakitokea kule Algeria siku ya jana saa 3 usiku akawa amefika, lakini yeye alikuwepo naye ule muda wanafika tu naye kashafika na gari lake kapaki pembeni akawa anamsubiria. Alipomuona tu mwanadada NIFFER akamkimbilia Diarra akaenda kumkumbatia. Licha kuwa security waweza kumtoa wakamuondoa, lakini alifanikiwa kumkumbatia. Just imagine mwanaume hujui hiki wala kile, mwanamke anajitokeza na kukumbatia. Sijui mke wake anajisikiaje, mke wake na Diarra. Huenda mke wake naye pia alikuwa airport anamsubiria, halafu anajitokea tu mwanamke ambaye yeye ndo anakuwa wa kwanza hata kabla mke wake hajampokea anaenda kumkumbatia. Kikweli kuwa na superstar au kuwa na star, kudate na star huwa ni changamoto kama hizo. Ndio maana watu wengi wanakuambia, oh, mimi siwezi kuwa na mwanaume msanii wala siwezi kuwa na mwanaume ambaye ni star au mwanamke ambaye ni star, kwa sababu mwisho wa siku mambo kama haya yakitokea utajisikia vibaya sana. GIGYMONEY yeye pia amekuja hapa, alikuwa live Instagram, alikuwa anazungumza kwake, na hapa anakuambia yeye tayari yeye kashachukua nafasi yake zamani sana kwa Fiston Kalala Mayele, yani manake mchezaji ambaye ni wa Yanga pia tayari kashajimilikisha, kashamchukua, ni wa kwake, sio kumchukua tu, yani manake kashatembea naye siku nyingi sana. Mambo ni moto, GIGYMONEY hashindwi na kweli kashafanikisha. Mambo ni mengi, muda ni mchache kwa kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuwekea video uweze kuiona GIGYMONEY akijaribu kuelezea kwamba yeye pamoja na Fiston Kalala Mayele tayari mizagamuo kama kawaida ishafanyika kitambo sana. Top scorer, mfungaji bora wa CAF, lakini pia mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania. Huyu ni Fiston Kalala Mayele. GIGYMONEY anakuambia mimi na Mayele tayari tushamalizana kitambo sana, kwa manake alishaga mcheki akamchukua. Sasa sijui mwanamke wa Mayele pia anajisikiaje? Kwa mfano superstar kama GIGYMONEY unaingia live Insta unaanza kuongea vitu kama hivyo, alafu mwanamke unakuta pia yupo Instagram alafu amekufollow GIGYMONEY, anasikia unasema kwamba umeshatembea na Fiston Kalala Mayele, sijui anajisikiaje kwa mfano, sijui anajisikiaje. Kwa lazima mwanamke wake ajisikie vibaya, lakini ndo hivyo sasa, wanawake wa Tanzania wako hivyo. Wao wenyewe wakiamua kukuchafua wanakuchafua kweli kweli. Tuangalie kwanza hiyo video GIGYMONEY akisema kwamba yeye tayari ashamalizana na Mayele. Alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya GIGYMONEY kuwa ameposti hiyo video.
Nishamalizana nacho. Na unakijua kichwa cha Yanga chenye kiatu. Nishamalizana nacho. Akikataa nitakuja kuletea proof afya hapa. Mimi wachezaji mpira bwana, njoo tuchote Simba. Akimwambia bwana wewe njoo. Njoo tuvae hicho kiatu. Maana Rose alikivua. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu wewe hizi nywele na kusuni fa maisha yako dili na kiatu cha Mayele huko. Baba hicho kiatu, Yanga hicho kiatu. Kwa sasa hivi niko Yanga. Mayele kama ka trend hivi. Mayele. Nitasema Mayele. Mayele tusema. Nitawaambia. Nitatoa USHAHIDI. Yaani afanye tu, mimi ni shabiki yake, afanye tu asinikata, lakini kataa na wapa proof. Maana kitu changu sio kizuri. Watu wa Yanga, jamani, jua tuko pamoja. Mimi ni mtu wa Yanga na nawasupport sana kama unavyonijua.
Kametoka kumsikia kwa unaona kabisa Gigi yeye mwenyewe anakwambia mfungaji wa magoli, mfungaji wa magoli kashamalizana naye, na akibisha tu anakuja kutoa siri yote. Akibisha Mayele kwamba au hapana bana, nakuja kutoa ukweli wote kwamba mimi nimeshatembea na wewe na USHAHIDI ni huu hapa. Just imagine mwanamke anakuwa proud kutembea na mwanaume fulani, alafu watu wanasema kwamba ni mwanamke ambaye ni superstar, alafu mwanaume huyo ana mke na watoto. Je, inakuwaje?
Wasema kwa hiyo Mayele kapita hadi na kwa GIGYMONEY. Kwa kweli Gigi hapana. Wasema he, nyie wajina anaponikosha ni hapo tu. Yaani mimi wajina wangu GIGYMONEY anaponikoshaga na kunipa furaha ni hapo tu. Huwa ni mkweli, huwa hataki kuficha ficha. Akiongea hiki ni hiko kweli. Wasema haya mwaya, sema I said mtatumalizia wachezaji wetu. Mbona kila moja anagawana mchezaji anachukua kwake. Mara huyu yupo kwa Diarra, mara huyu kwa Mayele. Kwa hiyo nyie mastaa hamuonagi wanaume wengine. Tatizo lenu ndo hilo, tatizo lenu ndo hilo. Mnapenda sana wanaume mkihisi mnapenda sana wanaume wa wachezaji mkihisi wana pesa, maskini wa Mungu. Hao wote ni ungaunga mwana, hawana pesa kwa sababu wana mishahara ambayo inatoka mwisho wa mwezi. Wanasema kwamba huyo Mayele kapita hadi kwa Amigirl, mdomo koma mie. Jamani, mtangazaji huyu ni wa Wasafi. Amigirl mtangazaji wa Wasafi, afu ni mwanamke wake na profesa ambaye anajiita Jamal April. Sasa kama ni kweli manake masababisha vita iendelee, watu waanze kuleta vita kati ya Jamal pamoja na Mayele. Huyu hapa anasema kwamba Mayele kashatembea mpaka na Amigirl na mtangazaji wa Wasafi. Wasa kwamba Mayele kashakula trako tayari, eti anataka awe mfano wa kuigwa. Kwa kipi hasa? Mpuzi kabisa huyu. Nani wa kumwiga mwanamke kama huyu GIGYMONEY? Hajielewi, hana heshima, mambo yake ni ajabu sana. Wasema siwezi kumwiga GIGYMONEY, na mimi naungana Baba Levo, mwanangu asije kusubutu kumwiga huyu mwanamke hata siku na moja, kwa sababu kitakachofuata ni kuzalilika tu kimwiga huyu mwanamke. Wasema kwamba du, kwa hiyo Mayele kutembea na Mayele kutembea na Mayele unaona kabisa ni sifa, ni fahari. Unaona ni fahari, si ndio? Haya bana, mambo yaendelee kuwa hivyo. Mambo yaendelee kuwa hivyo jamani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba da, kweli bana, mimi nimeamini watu wako vizuri, watu wako vizuri sana. Wanasema kwamba du, makweli hii mambo bana, huyu mwanamke inaonekana huwa anajiuza, alafu wakishazingua kumlipa hela zake anatoa siri za ndani, anatoa siri za ndani. Okay, ongela sana kwako. Ongela sana mzee baba, ongela sana Mayele kwa kusambaza hii pisi. Hao na kutumia tu mwisho wa siku na kuacha. Hamna shida kabisa, wala sisi hatuoni cha ajabu. Wewe zagamua, achana naye, ila sasa ukimzingua ndo hivi anakuja kukutangaza. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka umetoka hapo chini stop nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Na usisahau kwa subscribe baadaye ndio kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, kazi yangu kubwa ni kuleta update zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao.